Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ukisikia hii sauti usianze kujiuliza atakuwa nani huyo. Jua kabisa Middle Simba Mr. MIDDL3DD3 yuko on air. Bane, mambo ni mengi na muda ni mchache. Yaani ukikosekana au usipokuwa mtandaoni kwa muda wa siku moja tu, mfano uko sehemu ambayo mtandao hakuna, siku ukiingia mtandaoni au kesho yake ukiingia mtandaoni, basi utakuwa unaona kila kitu kipya na utashindwa uanze na kitu gani. Mambo ni mengi na muda ni mchache. Vita ya CMG pamoja na WCB Wasafi imekuwa kama vita ya siafu vile. Ushawahi kuona vita ya siafu? Yani siafu akiwa wanagombana inakuwa hatari, tena ni hatari kweli kweli. Ndio kama vita ambayo right now iko baina ya Wasafi pamoja na CLOUDS Media Group, wale members wa CMG. Na vita hii imeenda mbali zaidi baada ya pande hizo mbili kuanza kurushiana maneno na CMG wakisaidiwa na baadhi ya wasanii ambao wameona kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz sio kitu kizuri, na timu yake yote ya Wasafi kuwarushia madongo au vijembe CMG baada ya tamasha la Fiesta lilofanyika Disemba 8 mwaka huu 2019 pale kwenye uwanja wa Uhuru, Uhuru Stadium mjini Dar es Salaam nchini Tanzania. Mmoja kati ya wasanii ambao wameingilia ugomvi huo ni Nay wa Mitego. Nay wa Mitego yeye alipost video clip akiwa na perform kwenye tamasha hilo la Tigo Fiesta, then akamwandikia ujumbe Diamond Platnumz kwa kumuita Baba Tifa akisema, naomba nikusomee kama ulivyo, usije ukaanza kusema Middle Simba umeshaanza yako kutia ndimu pilipili kwa mbali na karafuu kwa pembeni. Ebane aliandika hivi: nasikia Baba Tifa unasema eti Fiesta haikujaa. Na kujua mwanangu, ukipaniki huwa unakuwa na tatizo la kuona. Sasa relax, chukua time yako, tazama hii clip kwa dakika moja tu, haijaditiwa hata kidogo, utapata jibu na utaendelea na kazi zako zingine. Pia nikukumbushe kitu, mtoto ni mtoto na mama ni mama tu. Mtoto ni mtoto na mama ni mama tu. Baada ya Nay wa Mitego kuandika hiyo posti, kumtumia ujumbe Diamond Platnumz, watu as you know, Diamond Platnumz ana mashabiki wengi sana. Yaani ukitaka uone dunia chungu au ukitaka ufute hata Instagram page yako, basi jaribu kumtukana mtu kama Diamond Platnumz au mtu kama Alikiba. Wawili hao waga wana mashabiki wengi sana. Au wengine waliobaki unaweza kuwatukana na mambo yakawa kawaida tu, ila Diamond na Alikiba kidogo waga wana mashabiki wengi sana. So ukijaribu kumtukana mtu yoyote hapo, tegemea dunia kuiona chungu au mtandaoni kupaona pachungu kwa upande wako kwa hiyo siku. So Nay wa Mitego alipokea matusi ya kila aina, alishambuliwa kweli kweli, watu walimshambulia mitandaoni, hasa hasa pale kwenye sehemu ya comments. Ukiangalia comments hapo ziko 4839, wakati Nay wa Mitego amezoea kupata comments za kawaida sana, waga anapata comments za kawaida sana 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 tena sana. So ukiangalia comments hapo ziko 4839, wakati akipost post nyingine anaweza kupata comments kama 190 na saa nyingine, lakini hapo zimekuwa 4839. Humo kuna za matusi, kuna wale team CMG wamekuja kumuunga mkono Nay wa Mitego na vitu kama hivyo, ila za matusi zilikuwa nyingi sana, na Nay wa Mitego alikuwa anafanya kazi ya kuwa block wale ambao walikuwa wanamtukana. Ukimtukana kidogo anakutia kufuri, ukimtukana kidogo anakutia kufuri. Lakini upande wa Wasafi wao walirusha majabari, ilikuwa kuanzia siku ya juzi walirusha madongo pamoja na jana pia mida mida mpaka ya mchana hivi wakastop. Ukianza na Sallam SK, Diamond Platnumz mwenyewe aliwarushia madongo kweli kweli CMG. Nadhani kwa wale watu ambao wanatazamaga habari zangu mara kwa mara, nilitoa hiyo habari ya Diamond Platnumz kuwawashia moto CMG baada ya kupiga show ya kidai kuwa wamepiga show kiingilio 3000 na bado uwanja haukujaa. So Nay wa Mitego amekuja kumuonyesha kwamba uwanja bana ulijaa, alimchamba waziwazi kabisa, yeye hakuficha chochote kile, alimchana waziwazi kabisa. Soudy Brown huyu ni mbea, mtangazaji kutoka CMG, yeye alikuja pia na kumwandikia ujumbe ufuatao Diamond Platnumz. Akaanza kwa kusema, kimsingi msanii kuandika picha za upande upande juu ya tamasha walilofanya wasanii wenzake, maana yake kuwa wasanii wenzake hawana mvuto wa kuvuta kijiji, which is typically wrong. Ndo huyo huyo anajifanya kujiuliza eti kwa nini game haifiki mbali kama wasanii wa Nigeria.
Msikia wasanii tushikamane, huku kikundi chao ndio kinaongoza kwa propaganda za kuharibu brandi za wasanii wengine. Ni sponsor gani atakayetaka kufanya kazi na msanii asiyevuta nyomi kama wanavyopambana kuaminisha watu? Ina maana wasanii wote wale tena wenye nguvu hawawezi kuvuta watu. Kwa hiyo Dudubaya wao peke yake ndo ana mvuto. Kama msanii ana umimi wa kiwango cha lami namba hii da, hii maana yake hata kwenye kile kikundi chake hawezi kukaa na msanii yoyote, wote wataondoka na atabaki yeye na mameneja wake. Inabidi asome alama za nyakati. Heshima kwa wasanii wenzake ni muhimu sana. Haijawahi kuwa na mwenyewe kama yeye anaona sanaa yake, basi aache kulialia kwenye press zake akitaka muunganiko wa wasanii, huku yeye moyoni anawaona maboya tu, na kila anapopambana anatengeneza propaganda za kuwashusha, kuwaona maboya wenzake ni mtazamo wake. Lakini sisi Watanzania tunawapenda na tunawaheshimu wasanii wote. Kushusha brandi ya msanii ni ukosefu wa nidhamu. Keki ya taifa ni kubwa, kila mtu ashinde mechi zake. Ni ujumbe aliyouandika Soudy Brown kwa Diamond Platnumz. So ameshambuliwa pia na Soudy Brown. Sio Soudy Brown tu, au ni watu ambao baadhi ya watu ambao nimeona nisome jumbe zao ambazo wameandika kupitia Instagram page zao. Pia Ray C mkongwe huyu wa muziki huu wa Bongo Flava alimwashia moto Diamond Platnumz kwa kusema, hii ni kwako Diamond Platnumz, tusitengenezeane chuki, neno kubwa sana dogo. Sasa hebu ishi kwa hili neno ulilolitamka, hata Mungu atafurahi na atazidi kufungua baraka mbele yako. Acha maneno mengi, we piga kazi tu, uwanja wako mzee baba, na kukubali sana sana. Kuna muda unakera dogo, mi ndo dada yako, afu ndo nishakwambia ukinimind kimpango wako, ila nakukubali na unajua sana, sema una maneno fulani yanaudhi sana. Siku niliyokutana na wewe tukaongea, nilikukubali sana, maana ulionyesha upendo wa dhati na kila mtu anayenijua anajua na kukubali, ila kuna watu fulani wanaokuzunguka wanakuharibu sana, yani vijembe hata vikupendezi mdogo wangu, na hao wala hawakutakii mema, wanakupamba tu ili mradi uharibu tu, hawana nia njema na wewe. Unapendwa sana, sema mdomo dogo, mdomo dogo, anamuita tidogo. Hebu tulie kidogo, tupe tu minyimbo bana, achana na hizi mambo aisee, usugawe mashabiki please, usiwe hivyo. Huo ni ujumbe wa Ray C, msanii pia wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa hapa East Africa. Sasa watu ambao wamemwashia moto Diamond Platnumz ni wengi sana, lakini kila mtu ambaye alikuwa anajaribu kumwashia moto Diamond Platnumz, kitu ambacho alikuwa anakutana nacho, kazi yake kubwa ilikuwa ni kublock watu tu. Yani alikuwa anafanya kitu au kazi ya kublock watu tu baada ya matusi kuwa mengi sana. As I told you before, hawa ni wasanii ambao wana mashabiki wengi sana, so ukijaribu kumchokoza jua kabisa umechokoza kijiji. Lakini hizo ni points ambazo wao wameziongea na wanaona kwa upande wao ziko sahihi. Wanazionaje? Kuna jamaa mmoja ni mdau huyu wa industry ya muziki wa Bongo Flava, pia anakuwaga karibu sana na Diamond Platnumz. Alimwandikia ujumbe Elibariki ambaye ni Neo Mitego, ujumbe mrefu sana. Mimi naomba niusome kama ulivyo, ili tujue naye kaongea points gani, kama nilivyosoma jumbe za kina Soudy Brown pamoja na Neo Mitego, bila kumsahau Ray C. Pia ngoja nisome comment za mdau huyu wa muziki wa Bongo Flava, pia ni mtu wa karibu sana na Diamond. Naanza kusoma kama alivyoandika, siongezi chumvi wala pilipili wala ndimu. Yeye alisema, Elibariki mwana, nimesoma wosia wako dhidi ya Baba Tifa juu ya issue ya kujaza uwanja kuwa sipani, kiangalia clip yako, sijui mtoto ni mtoto na mama ni mama. Sijakataa, inawezekana, lakini sasa labda nianzie hapo. Hivi mama yako aliyokuzaa ukaona kabisa ameshika kisu au mpaka kujaribu several times kushawishi watu kudhamiria kukuua kwa sababu tu ya haki yako kimafanikio ambayo hata yeye itakuja kumnufaisha hapo nyumbani. Huyo ni mama yako tena au Lucifer? Umchekechekee tu kama mwanamke aliandika tusi. Hilo moja. La pili, kuhusu kujaza uwanja, kumbuka huyo huyo mtoto mnaomchangia ukoo mzima, kuanzia nyie watoto wenzie aloacha matekani, sasa wenu mpaka mzimu wa marehemu, kujaribu kuprove wrong kuhusu kujaza kwenu Uwanja ambao kwa miaka 10 ninaowafahamu nyinyi hamjawahi kuweka kiingilio au viingilio cha shilingi 3,000. Eti kisingizio mnajali hali zote. Huko nyuma kipindi mlikuwa mjali fans wenu wa hali za chini kwa viingilio vya 3,000. Kwa nini? Kongamano lenu juzi ni mateja wezi stoshe, ilifikia time mkaruhusu free waingie ili kujazia jazia kuonekana kulijaza. Kozi mitaa mlofanyia sio rafiki kwa mtu kama mimi, ninaishi juu ya baadaye kuja kwa kuhofia usalama wa accessories zangu. Pia baadhi yenu artisti 87% mlioperform ndo wale wale mnaojikopesha kwangu daily, so nije niwaangalie tena kati na wadai uone ningepoteza muda tu. Kozi aliyelipwa sana 400,000 aina 50% mngekopwa. Kwamba aliyelipwa hela nyingi sana pale alilipwa 400,000. So mnashindanaje na mtoto aliye na uwezo wa kujaza walipe 10,000 mzunguko 50,000 VIP na VVIP 500,000, backstage zote sold out. Mimi nilidhani ulimuonyesha hiyo clip ya show ya bure, maybe ilikuwa ni show yake peke yake hivi, kumbe uliitwa na wewe. Manake unaitaka aone yeye ana sold out 70,000 Sierra Leone. Huko sio bongo tena, huku kakuachia wewe na show zako za chakachaka tuchaka tuchaka. Mtumoko hivi hajishtukii au ndo bifu mseleleko? Ah bro, come on, tulia, dawa ya mafanikio yake iwaingie. Views milioni 1 kwako unawapata mwezi mzima, so kabisa na wewe unataka kubato na big, hata tuzo ya vikoba huna. Niishie hapa cause na kuheshimu. Cheers bronei, mtagini nyie. Hayo ni maneno ya Skoba. Ebane, so bifu limekuwa zito sana. That's why nikakwambia hii vita sijui tuitaje. Na hisi hata tukiita vita maji maji tutakuwa tunakosea. Tukiita mfekane watu tutakuwa tunakosea. Tuite vita siafu, siafu kigombana waga wanakuwa hatari nyie. Jina langu naitwa Middle Simba. Unaonaje haya mambo yanavyoendelea mitandaoni? Je, yanaukuza mziki wetu au yanaurudisha nyuma mziki wetu? Unahisi nani ana makosa, nani uko sahihi? Niachie maoni yako. Jina langu naitwa Middle Simba. Till the next time. Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika channel yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.